Ni mwendelezo wa taarifa za Ayo TV na millardayo.com kutokea mkoani Singida, ambapo mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba amefanya ziara yake wilayani Mkalama kukagua na kuzindua miradi mitatu ya maji pamoja na ofisi, ambapo akizungumza na wananchi wa kijiji cha Senene mara baada ya kuzindua mradi wa kwanza wa maji, amefunguka na kusema haya.
Mimi niwaombe sana watumiaji wa maji, tuutunze mradi wetu. Huu mradi ni wa kwenu. Nimeambiwa mmechanga fedha, mmejenga ofisi. Ni matarajio yangu tutautunza huu mradi. Mradi huu tukiutunza vizuri, tuna uhakika tutakuwa na maji haya kwa miaka 25 ijayo. Ni wenyewe mmeona uwezo wa kisima chetu, maji ni mengi sana. Kwa kadri kijiji kitakavyokuwa kinakuwa, tunayo matumaini watu wetu wataweza kufanikiwa. Ndugu wa Senene, niwaombe sana, namna bora ya kumshukuru Rais Samia kwa kuleta fedha hizi za maji, kutunza miradi yetu vizuri. Hamna jambo gumu kama serikali imeleta fedha, tutengeneze mradi eti baada ya mwaka mmoja miaka miwili sisi wenyewe wananchi ndio tufanye kazi ya kuumiza huu mradi. Niwaombe sana ndugu zangu na wenzangu wilayani, tushirikiane kuulinda mradi huu. Tushirikiane kuhakikisha watu wote wanapata maji. Ikitokea DP lazima kuongeza, tufanye juhudi tuongeze pointi zingine za kuchotea maji. Lakini hakikisheni kila shule ya msingi na sekondari kuna maji. Kama kuna zahanati kuna maji. Vituo vya polisi kuna maji. Penye huduma zote za watu kwa ajili ya kuwahudumia watu, tuhakikishe kuna nini? Kuna maji. Lakini hata akitokea mtu mwenyewe anataka kupeleka maji nyumbani kwake, ana uwezo, tuwaruhusu wapeleke maji. Na haya ndiyo maendeleo, si ndio kweli jamani? Mimi niwashukuru sana kwa kazi kubwa, na kwa kweli niwashukuru watu wa RUWASA, mmefanya kazi nzuri sana. Nimeona kama tungetumia mkandarasi tungetumia karibia milioni 570, lakini kwa sababu tumeamua kufanya kwa force account tumesevu milioni 100. Ni fedha nyingi sana, hongereni sana. Na unaweza ukaona hata viwango ni vizuri sana vya mradi huu. Ni matarajio yangu tutautunza mradi huu. Sawa jamani? Lakini wanasema ukikutana na mfalme unamwambia matatizo yako yote. Mimi nina matatizo yangu nataka niwaambieni. La kwanza, ndugu wananchi wa Senene, mpaka leo tumeandikisha asilimia 49 ya mahitaji yetu ya mkoa wa Singida. Kwa wazazi ambao mtoto hamjamwandikisha shuleni, tumewapa muda mpaka tarehe 30, hakikisheni watoto wote wanafanyaje? Wanaandikishwa shuleni. La pili ni kilimo. Sisi ni wakulima, si ndio kweli jamani? Naombeni muhakikishe mnaandaa mashamba mapema, mnapanda mapema, na rais wetu wa awamu ya 6 safari hii amewajali sana wakulima. Ameleta mbegu za ruzuku ambazo mtalipa baada ya kufanya nini? Baada ya kuvuna, si ndio kweli, za alizeti. Lakini pia ameleta mbegu, ameleta mbolea za ruzuku. Ni matarajio yangu kwa mara ya kwanza tumetoka kwenye mfuko mmoja 140,000 mpaka shilingi 70,000. Ni msaada mkubwa sana, ni mapenzi makubwa sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi zilizotekelezwa katika mradi huu ni pamoja na ujenzi wa tenki lenye ukubwa wa lita 100,000 chini ya ardhi, nyumba ya mitambo, pump house, mtandao wa bomba wenye urefu wa kilomita 17.98, kuleta umoja pamoja na kufunga transformer yenye ukubwa wa kVA 50, kufunga pampu yenye uwezo wa kuchota maji ya lita 9700 kwa saa katika mwinuko wa mita 156 na kujenga vichoteo 11. Kazi zote zimekamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, makisio ya ujenzi wa mradi huu kwa kutumia mkandarasi ilikuwa ni milioni 569,061. Lakini kwa kuwa mradi huu ulitumia njia ya force account, yani wataalamu wa ndani, mradi huu umegharimu kiasi cha milioni 475,336,175. Fedha zote za mradi huu ni kutoka serikali kuu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, faida za mradi huu kwa wananchi ni pamoja na kupunguza muda wa upatikanaji maji safi na salama hasa kwa kina mama, kupunguza migogoro kwenye familia, kupunguza magonjwa yanayosababishwa na maji, matumizi ya maji yasiyo safi na salama, lakini wananchi kukua kiuchumi kutokana na kuwa na muda mwingi wa uzalishaji maji.
Tunatarajia mradi huu usimamiwe vizuri chini ya jumuiya ya watumia maji Iguseru na uwe endelevu kwa kuondoa changamoto ya upatikanaji maji katika kijiji hiki cha Senene.
Kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kitendo cha kutenga muda wako leo kuja kutufungulia mradi wetu huu. Tunajua una mkoa mkubwa, una shughuli nyingi, lakini leo kwa kutujali na kututhamini umeamua uje rasmi utufungulie mradi wetu. Lakini nikuahidi tu kwa niaba ya wananchi wangu hawa, maagizo ambayo umeyatoa, mambo ya kuandaa mashamba, kupeleka watoto shule, tutaendelea kuyasisitiza, na kwa sababu nawafahamu wananchi wangu ni wasikivu, hili wamekusikia, lakini sisi tutaendelea kulifanyia kazi kwa karibu ili watoto wetu waende shule, tupate viongozi wazuri wa baadaye na watu walime, ili tuweze kuepukana na suala la njaa. Nakushukuru sana mkuu wa mkoa, asante sana.
Hizi ni taarifa za Ayo TV kutokea mkoani Singida, ambapo ziara ya mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba imeendelea katika maeneo mbalimbali, ambapo kwa mara hii amekagua na kuizindua ofisi ya jumuiya ya watumiaji maji Iguselu kata ya Iguguno. Na hivi ndivyo Serukamba alivyoweza kuzindua ofisi hiyo.
Niwapongeze sana kwenye ofisi nzuri. Mwenyekiti, nakupongeza sana. Lakini yote haya tuliyoyasema ya mabarabara, ya umeme, ya kilimo, hii miradi ya maji, yote yamewezekana kwa sababu Rais Samia na mbunge wetu wa CCM Bwana Isaac, Francis Isaac, wanafanya kazi nzuri sana. Ndugu zangu wa Iguguno, mimi nimekaa bungeni miaka 15. Najua ukiona miradi ya maendeleo inaenda kwenye wilaya, maana yake wana mbunge mzuri. Na ndio maana leo tunakuja kuzindua miradi mitatu ya maji ambayo ni zaidi ya bilioni 1.5. Fedha zote hizi tunamshukuru sana waziri wa maji, lakini waziri wa maji anayemfuatilia kwa karibu ni mbunge wetu. Niwaombe sana madiwani, wenyeviti wa halmashauri, tufanyeni kazi ya kuhakikisha miradi inayokuja inamalizwa kwa wakati ili wananchi wafurahie miradi hii.
Wananchi wa kata ya Iguguno ni kati ya wananchi ambao mama yetu Samia Suluhu Hassan amewapendelea sana. Tukianza kwenye sekta ya elimu, kuondoa kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa akijenga madarasa na kata hii, mfano mwaka jana wamepokea madarasa matatu, lakini hapa kumejengwa shule mpya kabisa ya milioni 600 iko pale Lukomo. Lakini kuna daraja moja lilisemwa na Waziri Mkuu ni daraja la mfano. Daraja limejengwa na mawe, wamesevu zaidi ya milioni 300, limejengwa pale Lukomo.
Katika hatua nyingine, amefika katika kijiji cha Ishenga kukagua na kuizungukia miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa maji ambao umegharimu zaidi ya milioni 300. Huyu hapa Peter Serukamba akiwa katika mradi uliogharimu zaidi ya milioni 300.
Ni matarajio yangu tunapofika mwaka 2025 tutakuwa tumefika lile lengo letu la kupeleka maji vijijini zaidi ya 85%. Lakini kwa Mkalama nia yetu ni tufike 100%. Kwa hiyo niwaombe watu wa Mkalama wenzangu wote tushirikiane, tuhakikishe vijiji 7 vilivyobaki na vyenyewe vinapata miradi ili tuweze kuwapa watu wote wa Mkalama maji safi na salama. Lakini nikupongeze sana Mheshimiwa diwani na mbunge na mwenyekiti wa halmashauri, kwa sababu ukiona miradi inatokea ni kwa sababu mmeisimamia vizuri. Niwaombe sasa muisimamie kutunza miundombinu hii ya maji. Mimi kwa niaba yenu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye ndo amekuwa analeta fedha nyingi kwenye miradi hii ya maendeleo hasa ya maji, lakini sio maji tu, analeta kwenye elimu, kwenye afya, kwenye maji, kwenye kilimo, kwenye barabara, kwenye umeme, kusaidia wakina mama na vijana. Yote haya yanafanyika katika kipindi hiki cha awamu ya 6.
Katika kuhitimisha ziara ya ukaguzi wa miradi na miundombinu mbalimbali, mkuu wa mkoa wa Singida amehitimisha ziara yake kwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kuwataka wananchi wa Mkalama kuhakikisha wanaitunza miradi hiyo ya maji.
Kwa watu wa Mkalama, mmepata mradi wa maji, na waombeni sana tuutunze mradi huu. Lakini nimeambiwa watu wanaosimamia mradi huu kwa kamati ya maji, nimeambiwa mnafanya kazi nzuri sana na mpaka mmeanza kuwa na fedha benki. Naombeni muutunze huu mradi, hakikisheni nyie ndio walinzi wa kwanza, kwa sababu mnajua maji ni uhai.
Watu wengi wanatafuta maji hawayapati, sisi tumeyapata, na Singida Mungu ametusaidia. Si kama hili wenzangu mnalijua. Watu wanza kadhani Singida hakuna mito mikubwa, lakini tuna maji mengi sana ardhini, na watu wa RUWASA mmethibitisha hilo, na ndio maana kila siku tunaanzisha miradi mipya. Kijiuliza tunapata wapi maji, kumbe maji yetu yako mengi ardhini. Nawapongeza sana kwa ubunifu huo. Tufanye hivi ili tumalize tatizo la maji kwenye mkoa wetu wa Singida. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais kwa wilaya yetu ya Mkalama amefanya kazi kubwa sana. Nyie ni mashahidi kwenye miradi ya maji, naona tunafungua kila siku. Huu ni mradi wa 4, lakini pia kuna fedha nyingi kwenye elimu, fedha nyingi kwenye kilimo, kwenye barabara, kwenye maji. Kwa hiyo bado ninaamini kazi anayofanya Rais ni kubwa sana kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Mkalama na watu wa Singida. Mimi nawashukuru sana. Sisi, mimi na mbunge na mkuu wa wilaya na wenzangu wote, jukumu letu ni kutekeleza wajibu wetu. Kutekeleza wajibu wetu ni kuhakikisha miradi hii inafanyika sana. Lakini pia niwashukuru watu wa hapa wa kata hii, nimeambiwa ni wakulima wazuri sana wa alizeti. Ni matarajio yangu tulileta alizeti, mbegu za ruzuku, na matumaini yangu mmepata mbegu hizo. Mimi nachowaomba tu, pamoja ni wakulima wazuri sana, nisaidieni mwaka huu tuongeze eneo kubwa la kulima ili tuweze kupata mavuno mengi zaidi, tuweze kutatua matatizo yetu ya umaskini, lakini pia tuweze kuisaidia nchi katika kuleta tatizo la mafuta ya kula hapa Tanzania. Mimi nawategemea sana wenzangu kwa kazi kubwa mnaoifanya, lakini pia naombeni, kwa sababu ni ziara yangu namalizia mwishoni, niwaombe, tumeanza kuandikisha watoto wanaokwenda darasa la kwanza. Hakikisheni kabla tarehe 30 watoto wote wenye umri wa kwenda shule naomba wao wameandikishwa, kwa sababu Rais ameleta fedha nyingi sana kwenye elimu ya msingi, amejenga madarasa mengi, fedha nyingi kwenye sekondari. Kwa hatuna sababu hata moja ya kutowapeleka watoto wetu shuleni. Lakini baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana sana. Nimshukuru sana DC na wenzako, halmashauri, mkurugenzi, lakini nimshukuru sana mbunge kwa ushirikiano, kwa kazi kubwa tunayofanya.